Rais Uhuru Kenyatta amewatuza wanariadha walioshinda nishani katika mashindano ya Olimpiki huko Tokyo, Japan, huku akiwaalika katika ikulu kuwakabidhi tuzo zao. Wanariadha wanne ambao walishinda dhahabu walipokea shilingi milioni 1 kila mmoja, huku wanariadha wanne walioshinda nishani ya fedha wakipata shilingi 750,000 na wanariadha wawili ambao walipata nishani ya shaba wakipewa shilingi nusu milioni. Wanariadha hao wametuzwa baada ya serikali kushutumiwa vikali mitandaoni kuhusu jinsi wanariadha hao walivyopuuzwa na kutopewa umuhimu kinyume na ilivyotarajiwa licha ya Kenya kumaliza kileleni barani Afrika katika mashindano hayo Olimpiki. Wanariadha wote walioshiriki Olimpiki, maafisa walioandamana nao pamoja na wale wanaoelekea kwa mashindano ya Olimpiki kwa wanaoishi na ulemavu pia watapewa shilingi 200,000.
But it is also important for our sports. I'd rather lose by being clean and fair than win by being unclean and unfair. Si ndio hiyo? Congratulations. Well done, well done, well done. Hongera, hongera.